Michezo Live. Cheki sasa.
Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Dar es Salaam. Msemaji wa klabu ya Yanga SC, ALLY Kamwe, amefunguka kuhusu matokeo ya mchezo wao dhidi ya miamba ya Misri, AL AHLY, akidai kuwa ushindi wa wenyeji hao ulichagizwa zaidi na faida ya kucheza katika uwanja wao wa nyumbani. Akizungumza kufuatia mchezo huo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, CAFCL, Kamwe alieleza kuwa mazingira ya nyumbani yaliwapa AL AHLY hali ya kujiamini na nguvu ya ziada, jambo ambalo liliwasaidia kupata matokeo hayo. Licha ya matokeo hayo, Kamwe amewahakikishia mashabiki kuwa kupoteza mchezo huo hakuakisi udhaifu wa kikosi cha Yanga, bali ni sehemu ya ushindani na changamoto za kawaida katika michuano mikubwa barani Afrika. "Haya ni mashindano ya ngazi ya juu. Matokeo haya hayatupunguzii ubora wetu, bali yanatupa picha ya wapi pa kurekebisha kuelekea michezo ijayo," alisema Kamwe. Msemaji huyo mwenye ushawishi mkubwa amesisitiza kuwa mchezo wa marudiano utakuwa na picha tofauti. Yanga inatarajia kutumia vyema uwanja wa nyumbani kugeuza matokeo, huku benchi la ufundi likijikita katika kurekebisha makosa. Maeneo yote yaliyoonyesha udhaifu katika mchezo wa kwanza yanafanyiwa kazi, kuimarisha maandalizi, mazoezi na mbinu mpya zinaandaliwa ili kuhakikisha ushindi unapatikana. Hali ya morali. Wachezaji wako tayari kupambana mbele ya mashabiki wao. Katika kuhitimisha, ALLY Kamwe ametoa wito kwa mashabiki wa Yanga, wananchi, kujitokeza kwa wingi uwanjani siku ya mchezo wa marudiano. Amesisitiza kuwa uwepo wa mashabiki ndio mchezaji wa 12 ambaye atatoa hamasa na nguvu ya ziada kwa kikosi chao kupata matokeo chanya.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.